Kumekuwa na maoni mbalimbali yakitolewa kwa wadau mbalimbali wa ngumi. Sasa hapa mchambuzi wa ngumi na bondia wa zamani Barry Jones yeye pia ametoa maoni yake kwa kile ambacho kinaendelea kwa bondia Chris Eubank Jr na bondia Liam Smith, kwa timu ya Eubank Jr kudai kwamba bondia Liam Smith yeye alitumia kiwiko katika pambano lao lililofanyika hivi karibuni. Sasa bingwa huyu wa zamani wa dunia na mchambuzi wa ngumi Barry Jones anasema kwamba ni ujinga tu kwa timu ya Chris Eubank Jr kama wataamua kukata rufaa. Anasema kwamba timu ya Chris Eubank Jr haipaswi kukata rufaa kwa Liam Smith kwa kupoteza katika pambano. Barry Jones anasema kwamba hakukuwa na kiwiko katika pambano hilo kilichofanya Liam Smith ashinde katika pambano hilo, bali ulikuwa ni uchezaji wa haradi wa bondia Liam Smith. Kumbuka hivi karibuni timu ya Chris Eubank Jr ilizungumza na kusema kwamba wanafikiria kukata rufaa kwa bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza kuhusiana na bondia huyo kutumia kiwiko wakati wa pambano hilo, kilichomsababisha bondia wao Chris Eubank Jr ashindwe kumudu vema mchezo huo na Liam Smith akashinda katika pambano hilo. Lilifanyika katika jiji la Manchester, na Barry Jones anasema kwamba ni kichekesho kama timu hiyo itakata rufaa. Paul Smith, watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kutokana na video ambazo zinaendelea kutambaa kwamba Liam Smith alitumia kiwiko wakati wa pambano hilo. Sasa nini na wewe mtazamo wako kwa maoni haya ya bondia huyu wa zamani na mchambuzi wa masuala ya ndondi Barry Jones ambaye ni bingwa zamani wa dunia kusema kwamba haipaswi timu ya Chris Eubank Jr kukata rufaa dhidi ya pambano hilo kwa kuwa Liam Smith alishinda kiharari kabisa katika pambano hilo? Tujiane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia unaweza kusubscribe katika channel ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.